Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana. Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ninayo bahati kubwa kufika katika kambi la malezi katika tawi la Kisesa mkoani Simiyu. Mbele yangu ninaye mwanafunzi, naomba ajitambulishe.
Kwa jina ninaitwa Farha Nur Saidi.
Hadhrati Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume wangapi?
7.
Taja jina la mwanawe wa mwisho kuzaliwa kwa Hadhrati Abu Talib.
Hazrat Abdalla.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume akiwa na miaka mingapi?
Alifariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 8.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake Mtume alilelewa na nani?
Mtume alilelewa na baba yake mkubwa
Taja jina la baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hazrat Abu Talib.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hazrat Abu Talib bin Anha, Hazrat Abbas bin Anha.
Hadhrati Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya kupelekea maji watu wanaokuja kuhiji Maka.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utoto?
Alikuwa akichunga mbuzi za watu na kupewa pesa.
Mtume alikuwa anamkabidhi nani posho yake?
Baba yake mkubwa aliyekuwa akiishi naye
Nani alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya Mtume?
Hazrat Abubakar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alienda na nani?
Alienda nchini Syria akiwa na baba yake mkubwa.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Bahirahi aliyekuwa padri na mtawa alipomwona mtoto Muhammad alisema nini?
Walisema, "Ee Bwana, mlinde huyu mtoto muhimu, maana Mayahudi wakimuona watamdhuru."
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Nchini Syria.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanachama wa Hilful Fudhul?
Ndiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanachama wa Ulfudhu.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Khadija,
Mtume Muhammad alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
miaka 25.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma,
Hadhrati Khadija alikuwa na umri gani alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
alikuwa na miaka 40.
Hadhrati Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume, Hadhrati Khadija alimkabidhi mali zake zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini juu ya mali zile?
Aligawia maskini na kuachia wafungwa huru zingine zilizobaki.
Lakabu gani alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka kabla hajawa mtume?
Lakabu ya Al-Amin, mwaminifu, Swadiki, mkweli sana.
Taja lakabu aliyopewa Hadhrati Khadija na watu wa Maka.
Thailand maana yake ni mwanamke aliye Aliye safi kivitendo.
Watu wa Maka walimleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani ili awaombee na mvua inyeshe na ukame utoweke. Wakati ule Mtume alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 10 au 12. Alikuwa mtoto na aliwaombea mvua kubwa ilinyesha wakiwa njiani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Kaabatullah?
Miaka 35.
Mtume alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
Miaka 40.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Alikuwa akifanya biashara, pia alikuwa anafanya ibada muda wote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Kwenye pango la Hira.
Eleza umbali kutoka Maka hadi pango la Hira.
Kilomita 11.
Dini tukufu ya Kiislamu ilianzishwa lini?
Dini ya Kiislamu ilianzishwa mwaka 610.
Pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodhihiri, watu wa Maka walikuwa wanaabudu nini?
Watu wa Maka walikuwa wakiabudu sanamu.
Ndani ya Kaabatullah zilikuwa sanamu ngapi?
Zilikuwa sanamu 360.
Baada ya ushindi wa Maka, Mtume alifanya nini masanamu?
Alichukua sanamu zote na kuzivunja.
Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tulipopawa lakini kila mmoja aona, kila pande duniani uchafu umejazana, basi tujitahidini sana kuelimishana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasueki namna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.